Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunadropisha on time. E bana, jina langu ni Shafii Da Honest kwenye kipaza right now. E bana, umezoea nikikuletea video reaction pamoja na story kibao ambazo zina make headlines katika digital platform tofauti tofauti, na this time nimekuletea story kutokea pande za Nachingwea na Chingwize. E bana, moja kati ya story kubwa this time ni kuhusiana na kutrendi kwa ngoma mbili za mtu mzima ZedoplatvoxNikomeshe, Zigidi Zedo wa Time. E bana, na hizo ngoma ni Doli Doli pamoja na Nikomeshe. E bana, ni noma sana. E bana, ukifika na Chingwize, nazungumzia Nachingwea, na kama unafuatilia mziki basi kama haujazisikiliza ngoma za ZedoplatvoxNikomeshe, Zedo wa Time, Zigidi, e bana, itakuwa haujafika na Chingwize. Of course ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kutokea pande za Nachingwea, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana kwenye digital platform tofauti tofauti kama vile YouTube, AUDIO MACK, MDUNDO.com, Spotify, Boomplay na kwingineko. Of course ametengeneza brand kubwa, lakini pia ana fan base kubwa, na ndio maana ngoma zake pia zinapata airtime ya kutosha. Lakini ukizungumzia pia watunzi, ukizungumzia pia wasanii ambao wana melody kali, by the way, kutokea na Chingwize huwezi kosa kumtaja Zigidi Zedo Montime, ZedoplatvoxNikomeshe. E bana, kubwa ni kukujuza tu kuhusiana na ujio wa ngoma zake mbili ambazo zina trend sana kama ambavyo nimekujuza last time, ngoma ya Doli Doli pamoja na ngoma ya Nikomeshe. Of course ni track ambazo nimezisikiliza sana na nimezirudia sana na nimegundua kitu ambacho anacho mtu mzima ZedoplatvoxNikomeshe, kwa sababu nimependa the way ambavyo amepangilia mistari, by the way mashairi yako fresh bana. Lakini kitu kingine ambacho nimependa ni production ambazo mtu mzima ZedoplatvoxNikomeshe ameweza kuzifanyia hizi track. E bana, track zilipewa jina la 16 over 2 kwa sababu aliachia ngoma mbili kwa siku moja. By the way, alidropisha ngoma mbili kwa wakati mmoja, na ni ngoma ambazo zinaenda viral sana katika digital platform tofauti tofauti ambako ameweza kuzidropisha hizi ngoma, na producers ambao wamefanya sasa hizi track. Ngoma ya Nikomeshe imefanywa na producer Locano Music kutokea Moro Town. Of course ZedoplatvoxNikomeshe ameamua kubadilisha raza kutoka katika maproducer wa kusini na kwenda Moro Town. Of course ni moja kati ya maproducer pia ambao wanafanya poa. So shout out sana kwa Rokano Music kwa kuweza kufanya bonge moja la hit ya Nikomeshe, na tumeona hit pia imeenda viral. Lakini ngoma ya pili ambayo ni Doli Doli imefanywa na producer Dulibize Touch kutokea pande za Masasi. Of course ukizungumzia maproducer wakali kutokea Masasi, basi huwezi kosa kumtaja mtu mzima Dulibize Touch. Big shout kwa Dulibize Touch kwa kuweza kufanya bonge moja la audio ya Doli Doli, na ngoma pia inaenda viral sana katika digital platform tofauti tofauti ambako mtu mzima ZedoplatvoxNikomeshe ameshazi upload hizo ngoma. E bana, lakini pongezi nyingine ya pili imwendee ZedoplatvoxNikomeshe akiwa kama msanii ambaye ameweza kuandika hizo ngoma na kuimba. Of course sio kitu kidogo kwa msanii kama ZedoplatvoxNikomeshe kuweza kuachia ngoma mbili kwa wakati mmoja. Tumeshazoea wasanii wengi wanaandika ngoma lakini wanaachia ngoma moja moja, ukiachana na EP au album, lakini mtu mzima ZedoplatvoxNikomeshe amejiamini na kuweza kuziachia ngoma mbili kwa wakati mmoja, project ambayo imepewa jina la 16 over 2. Of course ni project kali by the way, na tumependa the way ambavyo ZedoplatvoxNikomeshe anazifanyia promotion hizo ngoma na ngoma zinaenda viral sana. Of course zimepata pia airtime ya kutosha katika vituo tofauti tofauti vya radio pia. E bana, nimeshindwa kukuwekea official audio kwenye hii reaction kutokana na sababu za kiakimiliki, lakini nimekuwekea linki ya mdundo.com pamoja na linki ya AUDIO MACK kwenye description yetu. So ukienda kwenye description yetu hapo utakutana na linki, utaklik na itakupeleka moja kwa moja katika digital platform za ZedoplatvoxNikomeshe, na unaweza pia kustream pamoja na kudownload, au unaweza pia kuplay ngoma ya Doli Doli pamoja na ngoma ya Nikomeshe, na utaachia pia maoni yako baada ya kusikiliza, na of course utaprove Kile kitu ambacho ninakuambia this time around. E bana, lakini kubwa, mtu mzima Zedo yupo kwenye finalizing ya video zake. Nazungumzia video ya Nikomeshe pamoja na video ya Doli Doli, na soon atazidropisha. Lakini pia Shafii TV tutakuletea pia video reaction kila ngoma ambayo atakuwa anaachia chupa. Nazungumza ngoma ya Doli Doli pamoja na ngoma ya Nikomeshe. E bana, kama una maoni yoyote ambayo pia ungependa kumshauri mtu mzima ZedoplatvoxNikomeshe baada ya kuachia track zake mbili kwa wakati mmoja, track ambazo zimepewa jina la 16 over 2, unaweza pia ukatuandikia maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia niwakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. E bana, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na itatokea pia alama ya kengele, hakikisha pia una click. E bana, utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya habari mpya, lakini hautopitwa na video reaction zote ambazo zina trend katika digital platform tofauti tofauti, audio review, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest, yani SHAFIIDAHONEST. E bana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.